Environment in favor of any demographic group.
Mtazamaji, ukosefu wa ajira nchini sasa umeonekana kuwafanya waliohitimu elimu ya vyuo vikuu kujihusisha na kazi ambazo hawakusomea. Mfano ni kijana mmoja katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye ameamua kurejea katika shule ya upili aliyokuwa akisomea na kupata alama ya B+ zaidi ya miaka 8 iliyopita, sio kuwa mwalimu lakini kufanya kazi ya ubawabu. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Siku ingali changa katika shule hii ya upili ya Kuinet, kaunti ya Uasin Gishu, Ernest Maiki Kipchumba yuko mbioni kuhakikisha kwamba anatoa huduma yake kama afisa mkuu mtendaji wa lango hili, tumwite tu bawabu au askari gongo. Usilolijua ni kwamba bwana mdogo huyu alikuwa kisu kilichopata masomoni. Alisomea katika shule hii na kufuzu mwaka 2011 na akakwangura alama ya ba ongeza na kumweka kifua mbele katika chuo kikuu cha Eldoret kusomea taaluma ya takwimu na hisabati. Baada ya sakasaka kwa muda mrefu bila kupata ajira, Maiki alikata tamaa ya kupata kazi aliyoisomea na akaamua kurejea shuleni alimosomea ili kujitafutia riziki.
Mtu anajaribu maisha yake, unaweza pata hata mwenye ameanguka anaweza enda pahali mzuri, na unapata mwingine mwenye amepita tena. Kama mimi sikutarajia hata naweza kuwa hapa hata siku moja. Hata vile nimejaribu nikakosa, nikasema ai, wache niishie tu penye ndaishia. Kwa sababu nimejaribu kwa nguvu zote sijafaulu.
Na alichojaliwa ni kazi hii ambayo hana budi kuifanya.
Fika mahali unakata tamaa. Kwanza nikiwa University of Eldoret, vitu mingi sana imefika paka inanikazia kwanza wakati wa graduation. Inafika paka unakata tamaa, paka unasema hata wenye wanaendanga, wenye wanajoin Al-Shabaab wako na sababu. Kwa sababu maisha imekuwa ngumu sana. Hakuna kitu yenye unaona iko na maana kwa maisha tena.
Hela anazozipata humsaidia kuwalipia wadogo wake karo miongoni mwa majukumu mengine. Walimu waliomfunza wanadai kwamba huenda jitihada zao ziliambulia patupu.
So irrespective of that, he's still a humble young man. He's very obedient in his work.
Even when I was teaching him here, he could learn during the day. In the evening, he was a night watchman, but he was doing so well. So as a teacher, I feel my effort was wasted.
Sasa nimejaribu kuapply Safaricom, nimejaribu kuapply wapi, nimejaribu hata my supermarket karibu 3 hivi, sijafaulu.
Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini visa hivi kwa kina.